Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 28 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Wilfridi wa York, askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza aya ya 16 hadi aya ya 25. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 37 hadi aya ya 41. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 37 hadi aya ya 41. Yesu alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siyo yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama, vyote huwa safi kwenu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuacha unafiki katika maisha yetu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, somo letu la injili ya leo linamuonesha Kristo Yesu akikemea tabia za unafiki uliokuwa unafanywa na baadhi ya Mafarisayo ambao wao walithamini zaidi desturi zao kuliko kiini cha imani yao. Wao, mpenzi msikilizaji, walithamini sana tamaduni zilizosisitiza zaidi juu ya usafi wa mwili na kuacha kitovu cha imani yao. Basi mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunaalikwa tusiwe kama hawa Mafarisayo, maana kuna wakati tunathamini mavazi na muonekano mbele ya watu kuliko imani yetu, na tunathamini usafi wetu wa kiroho, na hicho ndicho kiini chetu cha imani. Yaani tuachane na kuthamini mavazi na muonekano mbele ya watu kuliko imani yetu na usafi wetu wa kiroho. Kumbe lazima tuangalie imani yetu na usafi wetu wa kiroho. Hicho ndicho kiini cha imani yetu kama wafuasi wa Kristo. Maana tupo ambao tunashona mavazi ya gharama kubwa kwa ajili ya harusi na sherehe mbalimbali, lakini hatuonyeshi bidii yoyote kusafisha roho zetu. Basi Yesu anatuambia leo hii, kama vile tunavyotaka kuwa usafi au tunataka kuwa wasafi wa nje, basi tunapaswa hata ndani pia ya roho zetu tuwe wasafi. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Wilfrid wa York askofu, atuombee kwa Mungu ili mimi na wewe tuweze kuachana na unafiki katika maisha yetu, hasa wa kuthamini vitu vya nje, mwonekano wa nje kuliko imani yetu na roho zetu. Yeye atuombee ili basi sisi pia tuonekane kuwa wasafi wa imani na wasafi katika roho zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Manuel Gimbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa Mama yetu Bikira Maria. Kamwe tusisahau kusali, tusisahau kumwomba Mama yetu Bikira Maria, tusisahau kumkimbia Mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ili yale yote tunayohitaji, yale yote tunayotamani katika maisha yetu tuweze kuyapata kupitia mama yetu Bikira Maria. Tusisahau kusali na tusali rozari. Tumsifu Yesu Kristo.